A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa upande wa hadithi ambayo tutakayosimuliana leo ni hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hii hadithi imekaa kama ni mfano wa kisa fulani ambacho Mtume aliwasimulia sahaba zake katika nyakati za watu waliopita nyuma. Hadithi inasema kwamba an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira Allah mwenye radhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, bainama rajulun bifalatin min ardhi, wakati fulani alikuwepo mtu katika jangwa miongoni mwa majangwa ya ardhini. Fasamia sautan fi sahabatin, akaisikia sauti inatoka katika mawingu. Hiyo sauti inasema, isqi hadiqata fulan, nyesheleza katika shamba la mtu fulani. Yani kwenye mawingu kule inayotoka sauti inayosema nenda kanyesheleze wingu wewe katika shamba la mtu fulani. Basi baada ya kutoka hii sauti, fatanaha dhalika sahab, lile wingu ambalo lilikuwa limeshajitanda katika lile eneo likajitenga. Fatanaha dhalika sahabu, likajitenga lile wingu, kwa maana likasogea upande wa hiyo shamba ya mtu aliyetajwa kwa jina lake. Faafragha maahu fi harratin, likenda likayamimina maji yake yote katika majabali. Inaonekana hiyo sehemu kuna majabali, kwa ile mvua yote ikenda ikanyesheleza kwenye yale majabali. Baada ya kunyesheleza, Mtume anasema fa idha sharjatun min tilka shiraj, tahamaki mchirizi mmoja katika michirizi ya maji iliyoko katika eneo lile, qad istaw'abat almaa kullahu, imeyakusanya yale maji yote ya mvua yaliyonyesha kwa wakati ule, ikapita katika mtaro mmoja mchirizi. Sasa yule bwana ambaye alioisikia ile sauti alikuwa analifuata lile wingu lilivyokwenda mpaka kule mbele, akaona imenyesha imepiga kwenye majabali na yale maji yakaingia katika ule mtaro wa maji, akawa anafuata. Sasa anasema fatatabba alma, yule bwana akawa anayafuata yale maji yanaelekea wapi haya. Katika kuyafuata, fa idha rajulun qaimun bihadiqatihi, tahamaki akamkuta mtu kule mbele kasimama kwenye shamba lake. Yuhawilu almaa, anayafanyia hila yale maji, bimisahatihi, kwa msaha wake, yani kama vile sururu anachimba yapate kuingia ndani ya ile konde yake. Fa idha rajulun qaimun, tahamaki kamkuta mtu kasimama, fi hadiqatihi, ndani ya lile bustani lake au shamba lake, yuhawilu almaa, anayafanyia hila yale maji, bimishatihi, kwa msaha wake, ili yaingie ndani ya shamba lake. Sasa huyu bwana alipomkuta yule mtu, faqala, akasema ya Abdallahi, ewe mja wa Allah, we naomba nikuulize, masmuka, wewe jina lako ni nani? Yule mwenye konde anaulizwa na huyu bwana ambaye alikuwa analifuatilia lile wingu lilivyonyesha na ambaye kaisikia ile sauti. Anasema faqala, yule bwana akasema ismi fulan, jina langu fulani. Alismu alladhi sami'ahu fi tilka sahab, ndo lile jina ambalo yule bwana akalisikia katika yale mawingu. Kwa akashangaa sana, mtu wenyewe ndo huyu ambaye jina lake limetangazwa linaambua wingu lende likanyesheleze katika konde ya mtu fulani, kumbe mtu wenyewe ndo huyu. Sasa aliyeulizwa naye faqala, naye akasema ya Abdullah, ewe mja wa Allah we, lima saaltani an ismi, kwa nini umeniuliza jina langu? Maana naye hajui kuna nini kimetokea. Lima saaltani an ismi, kwa nini umeniuliza jina langu? Faqala, yule bwana akasema inni sami'tu sautan fi sahabi, hakika yangu mimi leo hii nimeisikia sauti katika mawingu. Alladhi hadha mauhu, ambayo mawingu yenyewe haya ndiyo maji yake. Hayo unaona leo unaingiza ndani ya konde yako. Nimeisikia sauti ambayo haya ndiyo maji yake. Yakulu, inasema isqi hadiqata fulan, nenda kanyesheleze katika konde ya mtu fulani. Yani lismika, ili jina lako wewe hasa ndio uliotajwa katika Katika lile wingu. Kwa limenishangaza. Kwa ninachokuuliza, fama tasna'u fiha, huwa unafanya nini wewe katika shamba yako hii? Maana ukaona mpaka sauti imetangazwa mbinguni, mvua ije kwa ajili yako, na ikaenda ikanyesha sehemu maalum, ikachukuliwa na mtaro mmoja tu, yakaja mpaka kwenye konde yako, hayakwenda katika konde za watu wengine wote. Una jambo unakuwa unafanya. Naomba nikuulize, fama tasna'u fiha, huwa unafanya nini wewe kuhusiana na shamba yako hii? Faqal, huyu bwana akasema, in kunta, ikiwa wewe idha qulta hadha, ikiwa wewe umeyasema haya kwa kutaka kujua, nitakuelewesha. Akamwambia, andhuru ila ma yakhruju minha, mimi huwa ninaangalia kile kinachotoka katika shamba yangu hii baada ya kulima, labda nimevuna kiasi gani. Fa atasaddaqu, kisha huwa ninatoa sadaka, bithuluthihi, kwa thuluthi yake. Wa akulu ana wa iyali thuluthan, na huwa ninakula mimi na familia yangu thuluthi moja. Halafu fa aruddu, kisha huwa ninarejeza fa aruddu fiha ma baqiya, kisha ninarejeza kile ambacho kitakuwa kimebaki katika konde yangu. Mafuhumu anachokusudia kwamba baada ya mavuno nagawa, mfano kama mpunga wangu au kama chochote nilicholima nakigawa sehemu tatu. Tujalie nimepata polo tatu za mpunga. Polo moja ninaiweka kwa ajili ya sadaka, ndawagaia watu. Polo moja ninaiweka kwa ajili ya chakula changu na familia, lakini polo moja huwa ninaiweka kama mbegu kwa ajili ya kuja kulimia mwakani. Nini mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii? Ni hadithi sahihi ambayo kaisimulia Imam Bukhari, ukienda utakuta. Mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba jambo la kwanza, usimdharau mtu kwa muonekano wake. Unaweza kumuona mtu mkulima kabisa anachezea jembe alfajiri mpaka asubuhi. Unaweza kumuona mtu ni mvuvi anatoka alfajiri labda mpaka saa 8 ndo anarudi kutafuta riziki, lakini huyo akawa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye ana heshima kubwa, ni mtu ambaye Allah anamthamini sana kuliko hata mtu unayemwona wewe ana majoho, anazunguka na viti, sijui anahesabiwa ni shekhe mkubwa, lakini kumbe mbele za Mwenyezi Mungu akawa hana maana na wala hana thamani yoyote. Na yule unayemwona wewe kwa sura yake na kazi anayoifanya ni mtu duni, lakini Allah akawa anamthamini mpaka mvua inaletwa na inatangazwa jina lake mbinguni kwamba nenda kanyesheleze katika konde ya mtu fulani. Hiyo nukta ya kwanza ambayo ni somo. Lakini nukta ya pili ambayo pia tunaipata katika hadithi hii ni kwamba katika kutoa, unapokubali kujitoa sadaka sana katika maisha yako, huenda ukapata sifa ya uwalii. Uwalii wa Mwenyezi Mungu si lazima kufanya ibada nyingi sana, labda kukesha sana usiku, kusoma sana Qur'ani, labda kila wakati kichwa chako ikawa nini. Unaweza umejipangia uradi wako mdogo tu, kama huyu yeye kajipangia kila mavuno anayoyavuna anatoa thuluthi moja, anaitoa sadaka kwa watu, na moja anaweka kwa ajili ya familia yake, na moja anaweka kama mbegu. Lakini hili la kutoa kila mwaka polo moja tujalie ya mpunga anaovuna, ndilo lilomfanyia yeye awe ni walii wa Mwenyezi Mungu kwa sadaka yake kama hii. Kwa hiyo mtu asidharau ibada, hata kama itakuwa ni ndogo, ikiwa anadumu nayo, hiyo inaweza kumnyanyua daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mafunzo haya tuyachukue ndugu zangu Waislamu, tusidharau katika utendaji wa ibada, na hali kadhalika tusiwadharau watu kwa vile tunavyowaona katika sura zao, maisha yao wanayoishi, labda jamii inavyowaona kwamba ni watu si wa thamani. Hakikisha huwezi kumjua ni nani walii wa Allah. Kila mmoja mpe nafasi yake ambayo wewe unatakiwa ya kumheshimu zaidi katika maisha ya kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.